Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpenzi mtazamaji unayenisikiliza kwa njia hii ya television kupitia chombo hiki cha habari cha Star TV kilicho na makao makuu yake hapa jijini Mwanza. Ninakusalimu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamini uko na siku njema, Jumapili nzuri, Jumapili ya baraka. Ninayezungumza na wewe kwa njia ya television ya runinga, ninaitwa Mwalimu Amos Christopher. Mwalimu Amos Christopher ni mwalimu wa neno la Mungu na mhubiri wa habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Ninatokea jijini Dodoma, lakini kwa sasa niko hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kusema na wewe kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, lile neno la uzima, neno la wakati la Mungu aliye hai. Kwa nikukaribishe sana mahali popote unaponisikiliza, washirikishe na watu wengine, waalike na watu wengine, waambie Mwalimu Amos Christopher yuko live kwenye Star TV channel. Star TV channel. Karibu sana. Karibu sana. Na unapowakaribisha na wengine, na unapojiandaa, jiandae kwenye mambo yafuatayo. Mimi ni mwalimu nafundisha, lakini pia ninahubiri. Hakikisha mahali ulipo una Biblia yako ama una notebook yako pia, ili lile somo utakalojifunza uweze kulisikiliza na liwe baraka kwenye maisha yako, na ikiwezekana uandike notes chache zitakazokusaidia hapo baadaye kurudia na kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijaanza, ningependa tumshukuru Mungu pamoja kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukufu na heshima na sifa na shukrani vyote ni vya kwako. Asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya wakati huu, wakati mzuri ambao umeuandaa Bwana Yesu, ili kusema na maelfu na maelfu ya wasikilizaji na watazamaji wanaotufuatilia kwa njia ya Star TV channel, mahali popote pale walipo, walioko Tanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania. E Mungu, sema nao neno lako, lile neno ambalo umeliweka ndani ya moyo wangu, neno la saa, neno la wakati. Hili neno likawe majibu na faraja katika jina la Yesu, likaachilie maarifa ndani ya watoto wako, ili tujue yatupasayo kufanya. Nami namuombea huyo mama anayesikiliza, na kuombea baba unayenitazama, na kuombea kaka na dada, na kuombea wewe uliyeko nje ya nchi, mahali popote pale ulipo, moyo wako upate kufunguka kulipokea hili neno la Bwana. Lakini si tu moyo ufunguke, na ufahamu na akili yako vipate kufunguka, ili upate kulielewa hili neno ambalo Mungu amelileta kwako majira haya, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, shetani unayezuia hili neno lisifike kwa huyo mtu anayetakiwa kulipokea, ninaamuru achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru achia enyi ewe adui na kila kinachozuia, ninakiamuru achia kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu, neno hili Bwana liende na upako wako, liende na nguvu zako kwa huyo dada, kwa huyo mama, kwa huyo mtumishi wa Mungu anayenifuatilia, kwa yeyote yule anayesikiliza, aliyeko Tanzania, aliyeko Kenya, aliyeko Uganda, aliyeko Kongo, aliyeko nchi mbalimbali na mataifa mengine kote ulimwenguni. Neno hili Bwana Yesu likawe majibu, likawe faraja, na akalipokee na kulitendea kazi, na likazae matunda kwa ajili ya ufalme wako, na matunda yake yakapate kukua na kustawi na kuongezeka na kuzaliana. Katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo nimejitambulisha, naitwa Mwalimu Amos Christopher, ni mwalimu wa neno la Mungu, napatikana Dodoma, jijini Dodoma, lakini sasa hivi niko hapa jijini Mwanza kwa ajili ya lile neno ambalo Bwana ameliweka ndani yangu ili liende Tanzania nzima, liende makanisa yote, liende kwa kila mtu, lakini livuke Tanzania, liende mpaka nchi za nje, mahali na mahali. Na neno ambalo Mungu amenipa lina kichwa kinachosema, neno ambalo Mungu amenipa lina kichwa kinachosema utayari wa kumshukuru Mungu. Utayari wa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Utayari wa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka, au kwenye majira ya kuelekea mwisho wa mwaka. Utayari wa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka ama kwenye majira ya kuelekea mwisho wa mwaka. Fungua nami Biblia yako kile kitabu cha Zaburi ya 92. Zaburi ya 92. Hilo ndilo neno ambalo tutasimama nalo kwenye somo hili. Zaburi ya 92, Biblia inasema hivi: ni neno jema, ule mstari wa kwanza. Zaburi 92 mstari wa kwanza anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu. Narudia tena huo mstari, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu. Naendelea na mstari wa pili, anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake. Inavyosema ni neno jema, anamaanisha ni neno jema. Kwa kinyume chake ni kwamba ni neno baya, ni neno ovu, ni neno lisilofaa kuto kumshukuru Mungu aliye hai. Lakini yule mtu ambaye anachukua hatua ya kusogea mbele za Mungu, ya kurudi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote ambayo Mungu ametenda ama hajatenda kuanzia Januari mpaka leo Desemba mwaka huu, Biblia inasema kwa mtu huyo anayerudi kushukuru, Biblia inasema kushukuru ni neno jema. Hebu kama unanisikia, hata kama sikusikii, Roho wa Bwana anakusikia. Hebu rudia pamoja na mimi, sema ni neno jema kumshukuru Bwana. Asante kwa kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuja swali moyoni mwangu ambalo natamani tulijibu saa hii. Nilimuuliza Mungu, nikamuuliza Mungu swali, kwa nini ni neno jema kukushukuru? Kwa nini neno jema kukushukuru? Na kwa nini unataka utayari ama unatualika kukushukuru kwenye haya majira ya mwisho wa mwaka? Kuna asili gani kwenye kumshukuru Mungu? Nini Mungu anatafuta kwenye shukrani? Kwa nini Mungu aseme utayari wa kumshukuru Mungu? Kichwa cha somo alichonipa. Na kwa nini aseme ni neno jema kumshukuru Bwana? Kuna kitu gani kwenye kumshukuru Bwana? Angalia kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Maana yake hili ni agizo Mungu analiachilia katikati ya kanisa.
Mungu analiachilia kwako dada, Mungu analituma kwenye maisha yako baba na kaka unayesikiliza na mtu yeyote unayesikiliza. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Swali linakuja, kwa nini Mungu anataka tushukuru? Kuna siri gani kwenye kumshukuru Mungu? Tega sikio upate kuifahamu siri hii ambayo Mungu amenifundisha nami nikaona vema na Mungu akaniongoza kuja kwenye chombo hiki cha habari kwa njia ya television ya Star TV ili kusema na wewe juu ya siri iliyopo kwenye kumshukuru Mungu. Kwa nini Mungu anataka tumshukuru? Kwa nini anadai shukrani? Kwa nini anatualika kumshukuru kwenye haya majira ya mwisho wa mwaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza ambayo Mungu amenipa na amenifundisha kwa nini anadai shukrani, sababu ya kwanza ni ili kumfanya atukuzwe au ajulikane kipekee kwamba ndiye aliyetenda, ndiye aliyekusaidia na kukufikisha mahali umefika. Angalia Zaburi ile 50, Zaburi ya 50 ule mstari wa 23. Zaburi ya 50 na ule mstari wa 23. Biblia inasema maneno haya: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu wa Mungu. Lile neno anayenitukuza maana yake nini? Maana yake anayeniheshimu au anayenifanya nijulikane, anayenifanya nitukuke, anayenifanya niinuliwe kipekee. Kwa neno kutukuza ni kumfanya Mungu ajulikane. Kwa unaporudi kumshukuru Mungu majira ya mwisho wa mwaka, kama somo letu tunavyodai, ama hata kama sio majira ya mwisho wa mwaka, iwe ni mwanzo wa mwaka, iwe ni katikati, fahamu tu jambo hili kwamba mara zote Mungu anapokupa mzigo au anapokualika urudi ushukuru, ujue ndani yake anataka atukuzwe kipekee, ajulikane kipekee kwamba huyu Mungu ndiye amekutendea, ndiye amekusaidia, ndiye amekufikisha mahali umefika. Ni heshima ya kipekee sana Mungu anastahili kupewa. Isaya sura ya 12 na ule mstari wa 4. Isaya 12 na ule mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya: na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Nasikia huo mstari? Kwa kitendo cha kumshukuru Bwana ni kuyatangaza matendo ya Mungu aliyotenda kwenye maisha yako, aliyotenda kwenye cheo chako, aliyokutendea kwenye nyumba na familia yako. Kitendo cha kumshukuru, kurudi kumshukuru kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili ni kuyatangaza matendo ya Bwana. Alafu anasemaje? Ni kuliitia jina lake. Anasema litajeni jina lake. Maana yake inaporudi kushukuru ama unaporudi kushukuru, unalitaja jina, unalifanya jina la Mungu aliye hai litukuzwe, lijulikane kipekee, ya kwamba jina hili la Yesu limekuponya, jina hili la Yesu limekulipia madeni, jina hili la Yesu ndio limekuinua na kukutendea mambo makuu kwenye maisha yako. Anataka jina lake lijulikane na sio majina mengine. Hii ni heshima ya kipekee. Ndiyo maana Mungu anadai shukrani, anatualika kumshukuru ili atukuzwe. Ndani yangu lilikuja swali, sasa Mungu, unapodai heshima ya namna hii, unataka utukuzwe au ujulikane? Okay, ujulikane na akina nani? Utukuzwe wapi? Utukuzwe wapi? Akanipeleka Zaburi Ya 136. Hebu fungua Zaburi ya 136. Zaburi ile sura ya 136. Kama unanielewa na kunifuatilia sema amen. Ile Zaburi ya 136. Ule mstari wa kwanza hadi wa tatu na ule mstari wa 28. Mstari wa kwanza hadi wa tatu na ule mstari wa 28. Biblia inasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anaendelea mstari wa pili anasema, sikiza vizuri mstari wa pili. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tatu anasema, mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sikia vizuri hapa. Anaposema ule mstari wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele, anamaanisha nini au anataka nini? Ina maana kwamba tunapomshukuru huyu Mungu kwamba ametenda hili, ametenda lile, anatukuzwa katikati ya miungu. Anaposema mshukuruni Mungu wa miungu, maana yake miungu ipate kumtukuza Mungu aliyetenda. Miungu ipate kumheshimu Mungu wako, ipate kumheshimu huyu Mungu aliye hai. Ndio maana anasema mshukuruni Mungu wa miungu. Kwa kitendo cha kumshukuru Mungu kinamfanya Mungu atukuzwe au ajulikane katikati ya miungu ya kwamba yeye ndiye Mungu mkuu, katikati ya miungu ya kwamba yeye ndiye amefanya. Haleluya! Hii ni heshima ya pekee Mungu anaidai. Kwa nini Mungu anadai shukrani kwenye haya majira ya mwisho wa mwaka? Au kwa nini Mungu anahimiza watu kurudi kumshukuru? Rudi kanisani kwako, mahali unaabudu, kwenye dhehebu lako, kwenye madhabahu ya huko kanisani kwenu. Nenda kwa mchungaji wako, nenda kwa padri wako, nenda kwa father, nenda kwa kiongozi aliyepo hapo kanisani. Nenda Jumapili, nenda Morning Glory, rudi shukuru. Kwa nini Mungu anadai kushukuru? Ili ajulikane, ili atukuzwe. Kwenye habari unaona Yesu akiwa njiani kwenda Yerusalemu, na alipokuwa njiani akakutana na watu 10 wenye ukoma. Walivyomuona kwamba huyu ni Yesu na wanajua Yesu anaweza kuponya, anaweza kutakasa ukoma, wakapaza sauti wakasema, Bwana mkubwa, uturehemu. Kwa lugha nyingine, ututakase, utuponye ukoma. Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa naenda kujionyesha kwa makuhani, wakatakasika. Sikiliza hapo. Kwa nini Yesu aliwaambia wakajionyeshe kwa makuhani? Ili makuhani wapate kujua ya kwamba yuko kuhani mkuu aliyewaponya, na wakishajua namna hiyo wamtukuze kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Lakini angalia kilichotokea walipoenda wale watu kujionyesha kwa makuhani kwa namna ambavyo wameponywa ukoma, wametakasika. Kitu cha ajabu, alirudi mtu mmoja kushukuru. Unaona, Yesu alisubiri kwamba hao watu wamepona, ni kama vile hakuendelea na safari kidogo, aliweka pozi kusubiria kwamba hao wenye ukoma 10 nilioambia wakajionyeshe kwa makuhani na wametakasika, je, watarudi kushukuru? Kwa Yesu akawa anasubiri warudi. Amengoja, amengoja. Kilichotokea, akarudi mmoja Msamaria aliyeponywa, mmoja peke yake kati ya watu 10, akarudi mmoja, wale 9 hawakurudi. Kuna siri kubwa ya kumshukuru Mungu. Yohana 11:38-44. Hii ni habari ya Yesu alipoenda msibani, Lazaro alipokuwa amekufa. Lazaro nduguye Martha na Mariamu. Sasa Yesu alipofika msibani, ule mstari wa 38 unasema hivi: basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Na jiwe limewekwa juu yake. Anaendelea anasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, yani Lazaro ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini sikiliza hilo neno, lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria hapa, nalisema haya. Alisema yapi? Yale aliyosema pale juu. Akainua mikono akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Anasema kwa ajili ya mkutano huu nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Ishia kwanza hapo. Yesu ameenda msibani, watu wanalia, wanaomboleza, wana uchungu, wana huzuni. Akafika, Biblia inasema akainua mikono akashukuru. Alafu anashukuru, anasema nakushukuru Baba kwa kuwa unanisikia. Kuna siri gani ya Yesu kumshukuru baba yake katikati ya msiba wa Lazaro? Kuna siri gani? Alikuwa anashukuru kwa sababu alijua leo hii ni tenda, leo hii ni fursa. Watu hawa wote walioko hapa msibani watakapouona huu muujiza, lazima watamtukuza Mungu aliye hai. Lazima huyu Mungu aliye hai atajulikana kipekee. Kwa hiyo shukrani ile ikasababisha muujiza wa Lazaro kutoka kaburini. Baada ya kuwa ameshukuru, angalia ule mstari wa 43, anasema naye akiisha kusema hayo, yani akiisha kushukuru, akalia kwa sauti kuu, akasemaje? Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi na usoni amefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni. Wakamwacha aende zake. Watu wakamtukuza Mungu, watu wakamwamini Mungu. Kwa hiyo ile shukrani ilisababisha muujiza. Kitendo cha Mungu kumshukuru, kitendo cha Yesu kumshukuru baba yake, yani kumshukuru Mungu aliye hai, kulipelekea muujiza, kwa sababu nyuma ya shukrani Mungu anatukuzwa, nyuma ya shukrani Mungu anajulikana. Kwa hiyo Yesu aliposhukuru, nyuma yake Lazaro akafufuka. Lazaro alipofufuka, Yesu akatukuzwa, Mungu akatukuzwa, Bwana akajulikana kipekee ya kwamba ndiye aliyetenda muujiza wa kumfufua Lazaro. Kitu gani nataka nikwambie? Unapomshukuru Mungu, haijalishi kuna mambo yalikufa mwaka huu, kuna mambo yamelala, kuna mambo yako kaburini, shukrani inamfanya Mungu aingilie kati kumwondoa Lazaro aliye kaburini. Oh, unaporudi kumwambia Mungu nakushukuru, ukirudi Jumapili hii, oh, ukaenda makanisani kwenu, madhabahuni, ukaenda kwa mchungaji wako, ukasema nimekuja kushukuru kwa ajili ya biashara, niko hapa nakwambia, Hata kama biashara ilikuwa imekufa, Mungu ataita biashara, anasema biashara njoo huku nje, inatoka kabrini. Oh, biashara inakuwa hai. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya afya, afya yako inakuwa hai hata kama imekufa. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya jambo lililokufa, kama Lazaro aliyekuwa amekufa, uwe na hakika Lazaro wako atakuwa hai. Nami nakuombea katika jina la Yesu, kila kilichokufa kwa njia hii ya shukrani, unaporudi mbele za Bwana kuachilia sadaka ya shukrani, kuachilia maombi ya shukrani, kuachilia machozi ya shukrani, unaporudi mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, acha yaliyokufa kwenye maisha yako yawe hai. Ndoa iliyokufa iwe hai, biashara iliyokufa iwe hai, watoto waliokufa wawe hai, tumbo la uzazi lililokufa liwe hai, kazi na cheo kilichokufa kiwe hai katika jina la Yesu. Pokea uhai kwenye afya, pokea uhai kwenye biashara. Lazaro wako aliyekufa, ninaamuru kuanzia sasa awe hai. Sema amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Hii ni sababu kubwa sana. Hii ni sababu kubwa sana ya Mungu kudai shukrani. Niseme na wewe sababu ya pili, alafu tuombe. Sababu ya kwanza ni hiyo ambayo nimekuambia kwa nini Mungu anadai shukrani kwenye haya majira ya mwisho wa mwaka, ni ili atukuzwe au ajulikane kipekee ya kwamba ndiye aliyekutendea, ndiye aliyekusaidia na kukufikisha mahali umefika. Niseme na wewe sababu ya pili kwa nini Mungu anasubiri urudi kushukuru. Yuko saa hii anangoja madhabahuni, anasubiri, anasema lini huyu mwanangu anarudi kushukuru, kama alivyokuwa anawasubiri wale wenye ukoma 10. Na kuombea wewe uwe mmoja wao, uwe yule Msamaria atakayerudi kumshukuru Mungu aliye hai. Ninakuombea hivyo, ninakuombea hivyo. Kwa nini Mungu anataka shukrani? Angalia sababu ya pili. Angalia sababu ya pili. Kumshukuru Mungu kunampa Mungu uhalali au msukumo au sababu ya kukubariki na kukutendea mema zaidi msimu ujao wa mwaka ujao. Narudia, kitendo cha kurudi kumshukuru Mungu kinampa Mungu uhalali au msukumo au sababu ya kukutendea mema zaidi ama kukubarikia zaidi msimu ujao wa mwaka ujao. Unataka kuziona baraka zaidi msimu ujao, mwaka ujao. Kumbuka mwaka huu au majira haya, kurudi kwenye madhabahu, kurudi kanisani, kurudi mbele za Mungu, kumshukuru. Kwa unapomshukuru namna hii, unaachilia machozi ya shukrani, unaachilia wimbo wa shukrani, unaachilia maneno ya shukrani, unaachilia dhabihu au sadaka ya shukrani. Ni kama vile unamwambia Mungu, uliyenisaidia mwaka huu nisaidie na mwaka ujao, uliyenitetea msimu huu kanitetee msimu ujao. Kwa hiyo unamforward Mungu, unamfanya Mungu aende mbele yako, na akienda mbele yako, maana yake kwenye msimu ujao wa mwaka ujao anaenda kukubariki zaidi, anaenda kukuinua zaidi, anaenda kukutendea mema zaidi kwenye kila ambacho umeshukuru. Kama unanielewa sema amen. Unasema mtumishi unaitwa wapi? Angalia hii mistari miwili, haya maandiko mawili. Andiko la kwanza, kama unaandika notes, andika hivi. Andika Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50:23. Ile Zaburi nilianza kuisoma. Zaburi ya 50:23. Alafu weka alama ya kujumlisha kama unaandika notes. Zaburi ya 50:23 Jumlisha, kama ulitega hesabu darasani, hilo ni jambo lako binafsi. Leo kuna hesabu na huku pia kwenye Biblia na penyewe kuna mahesabu. Andika Zaburi 50:23, weka alama ya kujumlisha. Jumlisha nini? Jumlisha Mithali 4 mstari wa 8. Alafu weka alama ya sawa sawa. Tutafute majibu yake. Zaburi 50:23 jumlisha Mithali 4 ule mstari wa 8. Nataka nisome hayo maandiko mawili kana kwamba ni mstari moja. Niyasome kwa kuyaunganisha ili upate kuona na upate kuelewa nachokimaanisha au nachokifundisha hapa, ya kwamba unapomshukuru Mungu unampa Mungu halali au msukumo, au unampa Mungu sababu ya kwenda mbele yako msimu ujao wa mwaka ujao na kukubarikia ama kukutendea mema zaidi. Nianzie Zaburi ya 50:23. Anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Sasa nataka ni usome mstari huu wa Zaburi ya 50:23, ile sehemu A peke yake, alafu naunganisha na Mithali 4:8. Nianze Zaburi ya 50:23. Anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Mithali 4:8 anaendelea, anasema umtukuze naye atakukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Si kama umeelewa. Kwenye Zaburi ya 50:23 anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Ukishamtukuza anasemaje? Anasema hivi, umtukuze. Umtukuzeje? Kwa dhabihu za shukurani. Umtukuze naye atakukuza. Atakukuza maana yake nini? Atakubariki zaidi, atakuzidisha, atakuongeza, atakuinua, atakupandisha cheo, atakuongeza mtaji, atapanua biashara, atakubariki zaidi, atakutendea mema zaidi. Halafu anasema atakupatia heshima ukimkumbatia. Unataka Mungu akubariki zaidi msimu ujao, kwenye biashara, kwenye ndoa, hapo kwenye siasa, bungeni unanisikiliza, au mahali popote unasikiliza, kwenye hiyo idara, kwenye wizara, ama nchi yoyote unayonisikiliza, sikiliza mtu wa Mungu. Unataka Mungu akubariki zaidi msimu ujao, akutendee mema zaidi msimu ujao, iwe ni mashambani, iwe ni kwenye biashara, ajira, kwenye kampuni, eneo lolote, iwe ni kwenye familia. Kumbuka siri hii. Rudi msimu huu kwanza. Kumbuka msimu huu kumtukuza Mungu kwa shukrani. Kumbuka kurudi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, umshukuru. Ukimshukuru Mungu anasema, kwa kuwa amenishukuru msimu huu, acha niende msimu ujao nikambariki zaidi. Kwa mfano, ukirudi ukamshukuru Mungu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya biashara yangu msimu huu, namna umenitetea, namna umenipigania, umeniinulia wateja, umenipa mauzo mazuri, Mungu umenisaidia, nimelipa madeni. Ukimshukuru Mungu namna hiyo, ukaachilia na sadaka, oh, Mungu akiona kitendo cha namna hiyo moyoni mwake anasema, huyu mwanangu kwa kuwa amenishukuru kwa namna hii, acha sasa niende msimu ujao wa mwaka ujao kwenye biashara yake nikambariki zaidi, nikamwongeze zaidi, nikamzidishe zaidi, maana zamu hii amejua ya kwamba mimi ndiye nimemsaidia na amerudi kunishukuru. Kwa kuwa amerudi kunishukuru, nitambariki msimu ujao zaidi. Hivyo hivyo kwenye cheo, hivyo hivyo kwenye biashara, hivyo hivyo kwenye mambo mengine yote. Ukimwambia Mungu nakushukuru kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya ulinzi, namna umenitunza afya yangu, niko mzima mpaka leo. Ukamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Desemba juu ya afya yako, maana yake unamwambia Mungu, oh, ukanipe tena afya msimu ujao. Hiyo ndio siri ya kumshukuru Mungu. Hili somo litaendelea Jumapili ijayo. Tutakuwa na kipindi tena hapa, sehemu ya pili ya somo hili. Kumbuka, Mungu anatafuta utayari wako wa kurudi kumshukuru Mungu majira haya.
Bila shaka umesikia neno na umepokea neno na kuna jambo umejifunza. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye amefuatilia kipindi hiki na amesikia neno lako na moyo wake umefunguka, moyo wake una utayari wa kurudi kukushukuru kwa ajili ya mambo makuu uliyomtendea mwaka huu. Ninaomba Bwana, umsaidie awe na huo utayari kweli kweli, na achukue hatua za kurudi madhabahuni pako ili akushukuru, maana kwenye shukrani kuna siri kubwa. Wewe Yesu utatukuzwa, wewe Yesu utajulikana, lakini utamkuza na kumbariki zaidi msimu ujao, majira yajayo ya biashara, ya kazi na mambo yake yote. Ninaomba Bwana Yesu, wajalie watoto wako waliolisikia neno hili wawe na utayari wa kurudi kusema asante mbele zako kwa nyimbo, kwa sadaka, kwa maneno ya shukrani, kwa dhabihu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wale Bwana wanaoumwa saa hii, yamkini uko hapo unasikiliza ni mgonjwa, amini Mungu anakuponya. Natamka afya juu yako, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mifupa yako iwe mizima, tumbo la uzazi lifunguke, mirija ya uzazi ifunguke kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uzima mahali ulipo, kipanda uso kikuachie, ugonjwa ulio nao, shida yoyote, presha yako iwe nomo, sukari iwe nomo. Pokea uponyaji. Naamuru afya ndani yako, naamuru uzima ndani yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Una swali, una jambo lolote ungetamani kushirikisha, iwe ni ushuhuda, iwe ni kitu kingine chochote, utatumia hiyo namba ya simu. Ni namba ya Voda, ni namba ya Voda, ni Voda ya 56, Voda ya 56 048580. Narudia 0756 048580. Naitwa Mwalimu Amos Christopher, natokea Dodoma, Tanzania. Dodoma, Tanzania. Mungu akubariki. Nikukaribishe kwenye kipindi kijacho ambacho tutakuwa mahali hapa. Itakuwa ni sehemu ya pili na mwendelezo wa somo hili. Mungu akubariki sana na Bwana akutendee mema. Amen.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.